Al Ahly wenyewe walimhitaji Benchika.
Walimhitaji Benchika. Umeelewa? Yaani ni vitu vya kawaida. Sema makocha wengi wanaiogopa National kwa sababu National hawana adabu na makocha. Yaani ukifungwa mechi moja mbili tayari kwako ni tatizo. Hakuna kocha anayedumu pale ndani ya miaka miwili ndani ya National. Ndio maana makocha wengi wanaikwepa sana National. Ndio maana wanaenda kuchukua nje.
Uliona full house ya Young Africans?
Eh?
Full house Young Africans dhidi ya Mamelodi.
Full house ya bure. Hivi hata Simba wangeambiwa jamani bure. Sasa sisi ambanga sisi full house uwanja tumelipa. Tiketi za mzunguko zimeisha mpaka zikaongezwa za ziada 5,000. Na tumejaa, tumelipa. Sawa eh? Kiingilio ni 5,000 mzunguko, VIPA 10,000, 20,000, 30 mpaka 40 mpaka 300,000. Platinum. Zimeisha zote. Sasa wewe ndugu yangu unazungumzia bure hivi bure hivi, hata wewe sasa hivi pale uambue bwana mitumba inagaiwa bure, utaacha kwenda mle ndani?
Simba mkiambiwa bure mnajaza full pia.
Ah, sio bure, waweke viwango kwanza, hatuendi.
Si kwamba mkiambiwa
Mimi hapa binafsi yangu ukiniambia mechi hii bure siendi. Siendi. Mimi nahitaji nitoe changu ili ni support timu. Umeelewa? Sasa wewe unaniambia bure, support yangu kwenye timu ni ipi? Ushabiki wangu bora ni upi? Hivi Simba tungekuwa tunaingia bure African Football League tungekuwa mashabiki bora? Mamelodi walikuwa wanajaza kiwanja, kwa nini hawakupewa? Kwa sababu walikuwa wanaingizwa bure. Shehe ukiongea, yani ukitaka kula na wewe uliwe kidogo. Hii Kikwete aliongea. Sasa wewe unataka kula, kuliwa hutaki. Unatakiwa uliwe. Sasa watu wa Yanga hao wanapenda kula, kuliwa wao hawataki. Wewe unapenda tu ushangilie ushindi, ushangilie ushindi. Toa hela. Isupport timu yako. First. Sawa eh? Yaani kitu cha kwanza ambacho kinaisababisha maingizo ya mapato ya timu ni nini? Si gate collection. Sasa kama nyinyi mnataka kuingia bure, gate collection inapatikana vipi? Yaani kuna vitu watakuwa ujinani. Kwanza kitu unachokitolea jasho lako ndio unakuwa na nini? Unakuwa na nguvu nacho. Sasa wewe kila mechi bure, kila mechi bure, kila mechi bure, alafu mwisho wa siku hivi kwa mfano umetiwa 5 pale, unaweza ukatoka nje wewe ukaanza kulaumu uongozi na wakati mechi umeingizwa bure.
Huwezi.
Wezi hivi umepewa ubobo wa bure. Uanzo ubobo una mawe huku unakula ubobo una mawe. Wa umelipa.
Huwezi kulalamika.
Lakini ukienda kwa mama ntilie bwana buku jelo hii hapa au buku mbili hapa. Nikiona jiwe nitamlaumu mama ntilie. Lakini wewe umepewa, wewe kuna mtu anayekula makoko akalalamika bwana una mawe. Makoko si unapewa bure ule. Si kuna mawe mle, umemsikia wewe kumuona hata mtu mmoja anakula makoko anaanza kufuata mama ntilie. Wewe mama ntilie makoko yako ana mawe sasa tamuona chizi. Yaani wewe chakula umepewa kwa 500 au bure. Ndio watu wa Yanga. Yaani ukitaka kitu uwe na nguvu nacho kilipie. Na hiyo asizoee kwa sababu hii inajenga mazoea. Siku zote huwa inaanza custom. Custom ikikomaa inaitwa tradition. Tradition ikikomaa inatengeneza culture. Sasa Yanga sasa hivi walipoelekea washatengeneza tradition fulani, wanaelekea kutengeneza culture kwamba mechi zao zote ziwe nini? Ziwe free. Na ndio maana wakuta hawajai viwanjani. Umeelewa? Lakini Simba sisi hilo swala halipo. Sisi ni watu wa hela, sisi tunalipa hela. Wewe weka hela. Hapo mechi kubwa unacheza na Mamelodi Sundowns unaweka bure, wewe una akili kweli? Sasa utapata hela lini? Na timu yako yenyewe kukutana na watu wakubwa wakubwa ndo ndondokela kama hivi mara moja moja kama hivi. Umeelewa? Afadhali ya Simba sisi ni kawaida kukutana vilabu vikubwa kwa sababu sisi kila mwaka tunaingia robo, makundi tunaingia. Wao wamebahatisha mwaka huu kwa sababu wamekutana na timu ilikuwa na vita kwao ndo wakaingia makundi. Miaka 26 iliyopita. Ikitokea tena kuna miaka 26 mingine hapo. Huyu Mamelodi ya National utaona wapi? Wydad. Sasa umepata bahati, tumie fursa. Mechi kubwa na Mamelodi Sundowns bure. Ah.
Hivi kwa vingilio wangejaza uwanja?
Sumu. Sumu. Mule waliojaa kwanza, wengi waliojaa mule uwanja unaona ile full house, wezi wengi. Watoto watemeke pale Mbagala huko si wapi, Kinondoni huko watu wametoka mateja ndio wamejaa mule ndani. Wewe ulisikia kuna ushangiliaji wa mpira mle ndani. Mwizi muda wote macho yake yako hivi tu. Oya mwana. Eh mwana, asa mteja anatoa sauti. Wamejaa mateja mle ndani. Wamekuja kuibia watu. Mimi nilikuwa na tiketi ya VIP lakini mwisho wa siku nikampa mshikaji wangu akaenda. Huwezi kunizalilisha, nafika pale. Sasa mimi nina tiketi ya VIP ya 20,000. Nimefika pale mageti yamefungwa.
Uruhusiwi kuingia.
Uruhusiwi kuingia. Watu kibao pale wamefika pale na tiketi zao za 20,000 wameshindwa kuingia, mageti yameshafungwa, unaambiwa uwanja umejaa. Sasa nyie si mmeruhusu mzunguko bure, angalia athari zake. Watu wameingia mpaka kwenye VIP kwenye hela.
Watu wenye tiketi wameshindwa kuingia. Umeona athari hizo? Na hivi vitu tulishaviongea sisi. Wenye tiketi wamekaa nje, wa bure ndo wamejaa mle ndani. Hadi kwenye VIPA wamekaa watu wa bure.
Nadhani Young Africans wamejifunza kitu katika hii mchezo wa kwanza dhidi ya USM Alger pia walikuwa ni bure. Na huu pia ni bure. Madhara tumeyaona. Unadhani Young Africans kuna kitu anataka kujifunza hapa?
Wanajifunza nini? Kwa sababu wabishi hawataki kuelewa. Mechi na Usma tuliwacheka hivyo hivyo wakakataa. Mechi na Medeama hivyo hivyo. Mechi hivyo hivyo. Kwa hiyo mashabiki wao washatengeneza kacha. Yaani washatengeneza tradition, ilikuwa ni kama custom. Ishatengeneza na hii custom ilianzia kwa TP Mazembe, mechi ya TP Mazembe kama unakumbuka. Waliwekewa bure. Ndio imeanzia pale. Wakawa wanakuja sasa hivi ishakomaa ni tradition. Kwa hiyo hata wakijifunza sasa hivi mashabiki wa Yanga ukiwaambia nendeni mkakate kiingilio, watakuwa wanasikilizia kwanza. Labda anaweza akasema bure, wanakaa waende. Kwa hiyo mabosi wakiona tiketi hazitembei na timu inahitaji support ya kelele pale ndani, mashabiki wa 12 ndo anatangaza bure. Sababu tiketi zao ndo za kwanza kutangazwa kuuza. Mwisho wa siku amekaa bado siku 4 si 5 anaona tiketi hazitembei. Ndo akaamua bora aweke mzunguko bure. Kwa hiyo ishakuwa ni tradition sasa kuiondoa hii. Yaani wazungu wanakuambia, yani to remove tradition is very difficult, but easy to remove what? Custom. Custom ndo unaweza ukaifanya nini? Ukaiondoa, but not tradition. It's very difficult because the tradition is already sawa, make something which is common on the team. Yani ishakuwa ni common interest kwa mashabiki wa Yanga, hii ni interest yao. Kwa hiyo ile ni common interest kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kuiondoa ile itachukua muda. Watakuwa wakomae, hata mashabiki wakiwa nane hivyo hivyo, asiyekuwa na hela asije. Lakini wakiendelea hivi hivi kwamba yeye jamani, yeye tiketi bado siku mbili hamna watu, jamani haya tiketi hizo yale yale. Anaweza akasema bure, wanakaa waende. Kwa hiyo mabosi wakiona tiketi hazitembei na timu inahitaji support ya kelele pale ndani, mashabiki wa 12 ndo anatangaza bure. Sababu tiketi zao ndo za kwanza kutangazwa kuuza. Mwisho wa siku amekaa bado siku 4 si 5 anaona tiketi hazitembei. Ndo akaamua bora aweke mzunguko bure. Kwa hiyo ishakuwa ni tradition sasa kuiondoa hii. Yaani wazungu wanakuambia, yani to remove tradition is very difficult, but easy to remove what? Custom. Custom ndo unaweza ukaifanya nini? Ukaiondoa, but not tradition. It's very difficult because the tradition is already sawa, make something which is common on the team. Yaani ishakuwa ni common interest kwa mashabiki wa Yanga, hii ni interest yao. Kwa hiyo ile ni common interest kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kuiondoa ile itachukua muda. Watakuwa wakomae, hata mashabiki wakiwa nane hivyo hivyo, asiyekuwa na hela asije. Lakini wakiendelea hivi hivi kwamba yeye jamani, yeye tiketi bado siku mbili hamna watu, jamani haya tiketi hizo yale yale.